Anasema yuko Mwenyezi Mungu ambaye anasamehe.
Mm.
Allah hajasema mimi ndo nasamehe, hajawahi kusema hivyo.
Du.
Huyu na hiki ndio kitu, angalia Qur'an namna ambavyo inazungumza. Utaona Qur'ani inatangaza kama kuna Mungu mwingine. Ndio maana hata katika 2:21 nimesema Allah anasema muabuduni Mola wenu, maana kuna Mola anayepaswa kuabudiwa. Muabuduni Mola wenu ili mpate kuokoka. Ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza. Bila shaka atakuwa nimejibu. Atakuwa nimejibu hoja yake. Kama kuna hoja nyingine,
Ngoja tuendelee na maswali na maswali na majibu.
ndio. Ndio.
Ngoja tuendelee hapa. Huyu ndugu ana maswali mengi na uzuri ni kwamba Pastor leo uko hapa kwa ajili ya kujibu maswali ya watu, na kwa sababu yeye ameuliza maswali mara kadhaa, basi ni wakati wake huu wa kujibiwa.
Ndio. Yeah. Sawa.
Sawa, umemjibu hapo. Kuna swali lingine hapa amepozi, kuna swali lingine amepozi hapa.
Kwa urahisi ni kwamba mimi nimsaidie tu kwamba hiki kitabu hakiwezi kumsaidia, na mshauri aokoke. Yaani huo ndio ukweli, namwambia ukweli. Kama kitabu kinasema kinababaisha 3:7.
Mm, mm,
Kama kitabu tena nikusomee jambo jingine la ajabu kidogo.
mm.
Nitakusomea ili ndugu yangu, fanya tafakari. Fanya tafakari, na kwa tafakari hiyo itakusaidia. Itakusaidia siku moja nawe hautapotea. Kwa sababu ukiendelea kung'ang'ania katika imani hiyo na kuhakikishia utaenda motoni milele na milele, tena motoni milele na milele, kwa sababu huku hakuna tumaini.
Ndio.
Muhammad ana dhambi, Qur'an imesema. Na mfano katika 4:82 nijaribu kuitoa hiyo hoja katika 4:82 ili nikuonyeshe kitabu hiki unapaswa kuachana nacho kuanzia sasa, mfuate Yesu Kristo ambaye hajawahi kukosea, hajawahi kusema uongo, hajawahi kutenda dhambi, kuliko kumfuata Muhammad ambaye ana dhambi nyingi. Sura An-Nisa, sura ya wanawake 4:82 imesema hawaizingatii nini hii Qur'ani? Na kama ingelitoka kwa asiye kuwa Mwenyezi Mungu, bila shaka wangalikuta ndani yake itilafu nyingi. Ufafanuzi wa aya hiyo unasema basi wanaiona hii Qur'ani maneno yake sawa sawa, hayapingani wala hawezi kiumbe kuleta hoja ya kuonyesha kuwa baadhi ya hayo yaliyosomwa humo ni uongo, sio? Tuko sawa hapo?
Mm.
Qur'ani 4:82 inasema haitilafiani. Mfafanuzi anasema kuhitilafiana ambapo kunamaanishwa ni kwamba hakuna mahali ambapo maneno yake yanapingana.
Okay.
Kwa hiyo na Allah anasema kama yakipingana maana yake haijatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Narudia tena, hawaizingatii nini hii Qur'ani? Na kama ingelitoka kwa asiye Mwenyezi Mungu bila shaka wangelikuta ndani hitilafu nyingi. Kwa hiyo tukikuta hitilafu maana yake haijatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Mm. Kwa hiyo hapo alikuwa anasema kwa maana ya kwamba iko strong, haina shida.
Haina kasoro.
Kwa hiyo kama ikikutwa na kasoro,
Maana yake haijatoka kwa Mwenyezi Mungu.
okay,
Sasa mimi na prove kwamba hiki kitabu hakijatoka kwa Mwenyezi Mungu sasa hivi.
kwa maana ya kasoro.
Kasoro sasa.
Okay.
Tunaanzia andiko la kwanza 757 sura Al-Araf.
Mm-hmm.
757 tunaanzia na hapo. Alafu tutaenda tuone ukweli ni nini. Inasema hivi 757, ambao wanamfuata mtume nabii aliyeummi asiyejua kusoma wala kuandika. Tutulie hapo. Asiyejua kusoma wala
Mm.
asiyejua kusoma wala kuandika. Nabii aliyeummi asiyejua kusoma wala kuandika.
Mm. Kuandika. Mm.
Qur'ani ina prove kwamba hajui kusoma wala kuandika.
Mm. Mm.
98:2 Qur'ani. Naye ni mtume aliyetoka kwa Mwenyezi Mungu anayewasomea kurasa zenye